Ahlan wa sahlan, moja kwa moja kutoka Azam Stadium Complex Chamazi. Tunawaleta moja kwa moja sasa, ni raundi ya tano ya ligi ya wanawake Tanzania. Tunataraji kuona kile ambacho walimu wa timu zote mbili wamezungumza. Ni Simba na Yanga, yoyote atakayeshinda leo atakwenda juu zaidi ya msimamo na hii inaashiria kwamba mchezo huu unaanza kwa rehma na amani. Edna Lema, moja kati ya makocha vijana machachari chipukizi, hali kadhalika wakiongozwa na Musa Hassan Mgosi. Simba na Yanga, karibu katika dakika 90, mtanange umeanza. Fasila ameweka ndani kule, unachezwa ule mpira, cheza maridadi kabisa, unaondoshwa katika safu ya ulinzi ya timu ya Yanga. Ulipigwa mpira ambao ulionekana kana kwamba unaleta kadhia katika lango la timu ya Yanga, ndipo ambapo alipogongana na mchezaji mwenzake. Haya, Yanga sasa tengeneza shambulizi, anaweka ndani huku goalkeeper Ruth Aturo peleka mpira mbele, fasi hatari katika lango la Yanga, anaandika kule, lakini mpira unakwenda nje. Peleka mpira mbele, fasi hatari katika lango la Yanga, anaandika kule, lakini mpira unakwenda nje. Walifanya makosa ambayo pengine Sharusha Jentrix Gonga sasa anapita tena Jentrix Shikangwa chini ya uangalizi, mara kadhaa anatembea na Igwe ama anakuwa yuko chini ya uangalizi wa Agnes Sewe. Ndivyo ambavyo safu ya ulinzi ya timu ya Yanga inavyotekeleza majukumu yake kuhakikisha tu kwamba Vivian na Jentrix hawatakuwa na madhara. Haya, Elizabeth tena anaweka kule gol, anaweka ndani ya nyavu. Simba wanaandika bao, wanaandika bao la kwanza. Ilikuwa ni kama hajizi vile. Safu ya ulinzi ya timu ya Yanga ikiongozwa na Agnes Sewe na Igwe wana jukumu la kuhakikisha Jentrix Shikangwa hafanyi madhara, lakini wanamduaza Edna Lema. Ulipigwa mpira mrefu ambapo Igwe alishindwa kwenda kucheza ule mpira. Elizabeth akaweka majaro ile.
Goli kwa Simba Queens imefungwa na mchezaji jezi namba 25.
Haijalishi Simba ni Simba. Haijalishi kuwa ni timu ya aina gani. Napoteza, nacheza tena vizuri, bado Yanga anakuwa kwenye umiliki wa kabumbu, inawekwa tena ndani nzuri, offside, offside. Anakuwa kwenye umiliki wa kabumbu, inawekwa tena ndani nzuri, offside, offside. Ali Jenine kwamba tayari Yanga walikwisha otea, alichomoka vizuri. Mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza. Kabumbu hii dakika 45 za kwanza zilivyokuwa, lakini tunakwenda katika dakika nyingine 45 zitakazoleta hatima. Haya, nafasi kwa Yanga. Jenine kula nguzo, ngoma inarudi kiwanjani na wekwa tena, mpira ule unakwenda nje. La haula! Kama kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna kuwa na bahati, kwa muda huu Simba wanaongozwa na bahati. Kilipigwa chuma kile na Jenine Mukandayisenga, mpira ule umekula nguzo, wakati mlinda mlango Ruth akiwa hana la kufanya. Haya, nafasi nyingine kwa Simba, unawekwa ule mpira unatoka, goal kick na mlango Rita akarekol.
Uliwekwa mpira kwenye njia, lakini hesabu zimekataa. Elizabeth Mutukiza alipima kwa macho mpira ule. Jenine anawekwa tena katika nafasi nzuri, anapangua pale kona. Marhaba. Ruth Aturo anajibu swali, lakini aliyeuliza swali ndiye aliyefanya kazi nzuri zaidi. Onyinyechi anaweka maridadi ile, lakini unafika katika umiliki wa mlinda mlango. Imekuwa ni rahisi kwake kuweza kuufikia mpira ule pale. Amekuwa na utamaduni wa kuweka mpira chini. Aisha Juma unawekwa sasa, jaribu kucheza tena nafasi hiyo, unawekwa ule mpira moja kwa moja, anacheza, anaweka ndani ya nyavu, bao la pili. Simba wanaandika bao la pili. Aisha Juma ni kama vile mtu aliyekwenda kuokota embe asubuhi alafu anakutana na pochi la pesa baada ya kuchezwa na mlinda mlango Rita Akerekol. Unamkuta katika nafasi nzuri na inafanya Musa Hassan Mgosi aendelee kujisifu uwezo wake wa akili. Mlango Rita Akerekol, mpira ambao kwa namna moja ama nyingine ulipigwa na akacheza mlinda lango, unamuweka katika nafasi nzuri kabisa Aisha Juma ya kuweka mpira ule ndani ya nyavu, na Simba wanaendelea kujiweka katika nafasi nzuri.
Goal kwa Simba Queens.
Nafasi sasa kwa Yanga, wanasema kipato huleta majivuno. Amepata maumivu, amekwenda chini, lakini namna ambavyo alivyofika chini amepata dhoruba kidogo. Fasila tena anapiga fyongo, fika pale goalkeeper anacheza mpira ule, yuko chini mlinda mlango wa timu ya Simba Ruth Aturo aliwahi mpira ule akacheza. Kile baadhi ya mashabiki wa timu ya Yanga ni dhahiri wengi wao wanaonekana hawajaridhishwa, lakini kwa utaratibu wa huku kuna namna ambayo wanaendelea kufanya subira. Cha mpira mrefu,
Ametoka mchezaji jezi namba 35.
nafasi anaiweka tena kwenye nafasi, napigwa ngoma ile kuelekezwa katika lango la timu ya Simba, lakini kwa mara nyingine tena inakula nguzo. Wamekutana na kadhia Simba mara mbili za kugongewa mwamba. Awali ngoma ilikula nguzo mlingoti wa wima, na hii ya pili imegonga mtambao wa panya Igwe. Mpira umekwisha, dakika 90 zinamalizika na Simba wanaibuka wababe. Dakika 90 zinakamilika, Yanga 0 Simba 2.